Yes, karibu tena Darajani 1905 bana. Ya, leo bana nipo hapa kujibu swali ambalo limekuwa linaulizwa na watu wengi sana. Watu wengi wanakuwa wananiuliza sana hili swali. Nimeona leo nitengeneze hii video japo fupi kuweza kuelezea kidogo hii imekaaje. Kuna hili swali ambalo wengi wanajiuliza, je, Chelsea inamiliki uwanja au uwanja ni mali ya manispaa kama ambavyo imekuwa wengi kwamba wanauliza, wanahisi Chelsea haimiliki uwanja na uwanja wa Stamford Bridge ni uwanja wa manispaa au wilaya ya mji wa London na wilaya vitu kama hivyo. Yani Chelsea haimiliki uwanja bali uwanja ni mali ya serikalini. Jibu ni kwamba Chelsea inamiliki uwanja, ni uwanja wake. Uwanja wa Stamford Bridge ni mali ya halali ya Chelsea na wamiliki halali kabisa ni umoja au niseme ni chama cha mashabiki wa Chelsea ambao waliungana wakatengeneza chama ambacho hakipo kwa ajili ya kutafuta faida, yani chenyewe kipo kwa ajili ya kulinda mali za Chelsea ziendelee kuwa mali za Chelsea, hata kama timu itakapopata anguko la kiuchumi, basi Stamford Bridge uendelee kuwa uwanja wa klabu, yani usitaifishwe, usiuzwe. Ya kutaifishwa ndo lugha rahisi. Kwa hiyo chama kinaitwa Chelsea Pitch Owners, CPO, na kilianzishwa na mmiliki wa zamani wa Chelsea alikuwa anaitwa Ken Bates. Yeye ndo alihamasisha kiweze kuundwa chama hiko. Kwa wenye kumbukumbu nzuri na wafuatiliaji wazuri, Ken Bates ndo ambaye alinunua Chelsea kwa paundi moja, sio paundi milioni 1, hapana, paundi moja. Na sababu ya kununua kwa pesa ndogo kiasi hiko ni kutokana na Chelsea ilikuwa inapita kipindi kibaya sana cha anguko la uchumi. Ken Bates akainunua Chelsea kutoka kwa wamiliki wa mwanzoni ambao walikuwa wanaidai sana Chelsea. Kwa hiyo Ken Bates yeye akahamasisha chama hiko kiweze kuundwa, na chama hiko kinamiliki uwanja wa Stamford Bridge, lakini pia kinamiliki jina la Chelsea. Kwa maana nyingine kwamba uwanja wa Chelsea, Stamford Bridge pamoja na jina la Chelsea vipo chini ya mashabiki, chini ya chama cha mashabiki ambacho kinaitwa Chelsea Pitch Owners. Kwa maana hiyo pia yani huwezi kuiondoa Chelsea bila chama hiko kupitisha. Yani kama unataka kuitoa Chelsea uipeleke katika uwanja mwingine au kufanya maamuzi mengine tofauti, lazima chama hiko kikae chini, wajumbe wapige kula kukubali au kukataa. Kwa hiyo hivyo imekaa hivyo. Kwa hiyo jibu kamili ni kwamba Chelsea inamiliki uwanja wa Stamford Bridge, lakini ni tofauti na niseme klabu nyingine ambazo zimekuwa na umiliki tofauti. Chelsea yenyewe uwanja wake unamilikiwa na chama cha mashabiki wa Chelsea ambao wanajulikana kama CPO au Chelsea Pitch Owners, ambacho chenyewe kilianzishwa kwa lengo tu la kumiliki uwanja wa Chelsea pamoja na jina la Chelsea. Kwa hiyo Stamford Bridge na Chelsea jina ni mali halali ya klabu ya Chelsea au ni mali ya halali ya mashabiki wa Chelsea wenyewe, ingawa mabadiliko yote yanayohitajika kufanyika katika uwanja au kwa klabu lazima Chelsea Pitch Owners wao wapitishe au wakatae. Kwa hiyo wakipitisha wao au wakikataa wao, basi hakuna kitu kitakachofanyika. Chelsea Pitch Owners ndio wamiliki halali wa uwanja wa Stamford Bridge, na uwanja wa Stamford Bridge haumilikiwi na serikali kama watu walivyokuwa wanauliza kwa wingi. Ya Mr. Darajani hapa. Pamoja sana Chelsea the Blues, keep the blue flag flying high. Oh yeah.